Ndio.
So nikawa wasipokuja kukula mi hata sifeel vizuri. Ushaifanyia, yani unaona tena ni kama hao ndio wa maana kwako, si wewe ndio wa maana kwao.
Ndio.
So mpaka zile pesa nilikuwa nimesave zikaisha. Nimefika mwisho.
Ndio.
Na hii wimbo kuna wakati nilikuwa nimerekodi na yule producer alikuwa amerekodi hii song ambayo sitamtaja kwa jina. Nilipokuwa ninaifuatilia ikawa ameipotelezea. Hakuna.
Ndio.
Sasa ikaniongezea machungu ya
Aha. Mbona?
So ikawa pesa zimeisha. Landlord amenipimia kufunga nyumba. Yani nimefika mahali penye sina otherwise.
Ndio.
Mpaka sasa nikafika mahali tena nikatakata kukinai tena hiyo wokovu. Sasa najiuliza Ni kwa nini sasa Mungu nimefanyia mambo yote lakini bado sasa bado niko kwa punishment.
Wachane nayo.
So hiyo wakati ilikuwa nimechukua fursa mimi sasa niende mali baba yangu yuko. Na yule mzee ni Muislamu. So ilikuwa nimeamua niende nikaenena pia hata niwe Muislamu.
Wachane na mambo ya wokovu kabisa.
Aye, kabisa kabisa.
Ndio.
So wakati nachukua mkoba wangu na nilikuwa nataka nitoroke mpaka hata niachie landlord, na hiyo landlord alikuwa ananidai. Ilikuwa nitoroke kabisa.
Ndio.
Hata asijue mahali nimeenda. So mi nachukua bagi yangu ninafika hivi kwa mlango nataka kutoka. Nasikia sauti ananiambia imefika wakati wa kufufua huduma wako. Hii hatua unachukua unaenda kunipa wakati mgumu. Narudi tena kwa bedi nakaa nafikiria.
Hapo tayari bagi liko sawa kabisa, unataka kuchomoka tu uende.
Yeah, nataka kuchomoka. Nikatoka tena mara ya pili. Nifika kwa mlango nasikia sauti inaniambia kwa ukali.
Ndio.
Imefika wakati wa kufufua huduma yako. Hii hatua unachukua utanipa wakati mgumu.
Mgumu. Ndio.
So nikarudi tena. Sasa nikasema hata kama basi Mungu itakupa wakati mgumu.
Ndio.
Tafanya nini na hii ndio the mwisho. Yaani sina landlord amesema atanifungia. Ilikuwa Friday na Jumanne amesema ikifika Jumanne kama sijapatiwa pesa zangu za renti mlango naweka kifuli.
Ndio. Yes.
Nikachukua tena mkoba. Wakati nilitoka sasa nikasikia sauti inaongea kwa uchungu na kwa ukali. Hiyo imefika wakati wa kufufua huduma yako. Hii hatua unaichukua kwangu itanipa wakati mgumu. Ikabidi sasa nikarudi na nikakaa kwa kitanda nikamwambia sasa Mungu wewe unatakaje? Nasikia sauti inaniambia enda Mombasa. Sasa najiuliza nenda Mombasa nenda kwa nani?